Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuleta somo kuhusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto, wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wewe waombee na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unapanda ngazi. Unapanda ngazi kwenda wapi? Kwenda juu. Unapanda ngazi kwenda juu, sio kushuka chini. Unapanda ngazi kwenda juu. Iwe unapanda ngazi ya gorofa au unapanda ngazi ya ile ya mazoezi, zile za mazoezi, au unapanda ngazi yoyote, ila unatoka chini kwenda juu. Unapanda ngazi iliyochongwa chongwa kwenye mlima au kwenye mwinuko fulani, ila imechongwa kama ngazi, unapanda kwenda juu. Nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Mungu anakujulisha unaingia msimu ambao unapandishwa viwango au madaraja au ngazi kutoka viwango ulivyotoka chini kwenda chini, ulivyoanza navyo chini au ulivyokuwa ukizalaulika chini, sasa unakwenda viwango vya utukufu vya kutokuzalaulika, viwango vya juu. Mungu anakwambia jiandae, unapandishwa viwango au madaraja au viwango vya juu vingine tofauti na ulipokuwa hapo wapi, hapo kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako, kwenye kanisa lako. Mungu anakuinua kutoka viwango vya chini, kutoka viwango vya level za kuzalaulika na kukupandisha na kuketisha katika madaraja au viwango au ngazi za juu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 113, 113, Zaburi 113 kuanzia ule mstari wa 5, kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasemaje? Kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 9, ni nani aliye mfano? Mwenyezi Mungu anaongea kupitia Daudi. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humuinua, nimekwambia humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humuinua kumpandisha ngazi. Zo unazoona unapandisha hapo ulipota kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, taasisi yako, unapanda ngazi, unapanda ngazi. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, kudharaulika, hali ya kuwa duni, hali ya kiwango kile cha chini alichoanza nacho kiuchumi, kibiashara, kitaasisi yako, kikazi yako, na kukupandisha madaraja au ngazi, viwango vya juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, kutoka kwenye kudharaulika jaani, kuchafuliwa au eneo uliokuwa unadharaulika, akamketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Akakuketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Mungu anakuinua kutoka mavumbini, ukiona unapanda ngazi, anakupeleka madaraja au viwango vingine kutoka hapo ulichoanza nacho kilichokuwa kinadharaulika na kwenda viwango vingine na kuwa wa viwango vingine. Umepanda ngazi, umepandishwa ngazi, viwango vya juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Hujachelewa bado, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia ili upate kushinda na kila chochote kinachokuzuia ubaki hapo mavumbini, ubaki hapo jaani. Mungu akuinue upande viwango vya juu kwa jina la Yesu, adui akuachie. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka, utaokoka na kuwa salama na kwenda viwango vya juu. Asante kunisikiliza, hata tunapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe, bonyeza alama kitufe kwenye kengele ili Mungu atakujulisha tupate kujua yote. Mungu mema atupandishe viwango na ngazi za juu. Asante kunisikiliza, hata kuonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu atujalie uwe na wakati mwema. Amen.